Mtazamaji, tuko na mkuu wa wilaya ya Bagamoyo naye amefika Tanga kwa ajili ya 40 ya marehemu Mzee Majuto. Heshima yako mkuu.
Shukran. Nimekuja kwa ajili ya Mzee Majuto.
Sawa, lakini kwa sababu ya uhusiano wewe na mwanaye au?
Yes, kwanza ni kwa sababu ya Mzee Majuto kama Mzee Majuto. Bahati mbaya sikufanikiwa kushiriki kwenye msiba wake, lakini mtoto wake pia ni mfanyakazi mwenzetu katika halmashauri, katika wilaya yetu ya Bagamoyo.
Ndio. Okay.
Ni katibu tawala wangu kwenye wilaya yangu. Kwa hiyo ukaribu wetu umefanya niwe karibu zaidi na msiba huu.
Sawa. Lipi unalikumbuka kutoka kwa marehemu Mzee Majuto?
Ustaarabu wake, kwa mzee mstaarabu sana, mcheshi. Hata alipokuwa akiumwa, ukienda hospitali kumtembelea, unaona anachangamka, anawafurahisha watu, kiasi kwamba ilikuwa inaleta faraja hata kwa mtu ambaye ni mzima, inampa faraja kuona kwamba nimeenda kumuona mgonjwa lakini amenifurahisha.
Okay.
Yeah, kwa hiyo alikuwa ni mtu mstaarabu sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nilipo umekuwa ukimuhimiza mwanaye ambaye ni yuko chini yako kina nafasi ya uongozi, lakini pia ni kama familia mzee, kwamba kuhusu nyinyi watoto namna mtakavyoishi kumwenzi baba yao na nini.
Kwa swala la familia ni la kwake yeye binafsi, lakini swala kati yangu mimi na yeye, uhusiano wetu mkubwa ni wa kikazi. Na huwa ninamchukulia kama mdogo wangu. Hamza ni mdogo wangu kwa umri, lakini pia kwa uzoefu wa uongozi na kwa uzoefu wa kazi. Kwa mara zote nimekuwa nikimsisitiza kwamba lazima aweze kufanya kazi kwa bidii na akubali kujifunza. Bahati nzuri Hamza ni muelewa sana na yuko sharp. And yuko very sharp na namuona na ana future nzuri kama ataendelea kuwa hivi alivyo. Yeah.
Tumalizie neno moja kwa familia.
Napenda kutumia nafasi hii kuwapa pole kwa msiba mzito ambao umetokea. Msiba huu ni wa kwao lakini ni wa taifa kwa sababu ya namna ambavyo marehemu alikuwa akitoa mchango mkubwa sana wa kitaifa. Kwa hiyo ninawapa pole kwa kuondokewa na mzazi, mjomba, babu, baba. Na sisi tunasema tunaendelea kuwa pamoja na tunaendelea kutoa ushirikiano kama hivi, na kwa lolote lile tukakuwa tuko karibu zaidi na Hamza, basi tutaendelea kushirikiana na familia.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.